Cha kwanza na kikubwa ni kwamba kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi maarufu kama kamati ya saa 72 ilikutana juzi. Kwa hiyo ikapitia masuala mbalimbali yaliyokuwa yamejitokeza na kufanya uamuzi. Kwa hiyo yale ambayo yako ndani ya mamlaka yake iliyafanyia uamuzi, yale ambayo yako nje ya mamlaka yake imeyapeleka kwenye vyombo vyenye mamlaka hayo. Lakini la kwanza, bodi ya ligi concern yetu iko kwa makocha. Of recently kumekuwa kuna makocha wanatoa matamko ya kuwataki waamuzi, kuwataki federation, kuwataki bodi ya ligi, na hii imefanyika frequently baada ya mechi. Timu zimepoteza mechi, hazikupata matokeo. Kwa hiyo kochi anaona shutuma azielekeze kwa referee, azielekeze kwenye bodi ya ligi, aelekeze TFF. Kwa hiyo swala bodi ya ligi tumelitafakari kwa kina. Cha kwanza tumeona linataka kutuchafulia ligi bila sababu za msingi, kwa sababu hao ambao wamekuwa wakitoa shutuma kama wanao ushahidi, kuna vyombo vipo, kuna taratibu zimeainishwa za kuleta shutuma zao au ushahidi wao ili hatua zichukuliwe. Lakini kwenda tu kwenye press conference, kwenye post match conference, kushambulia mwamuzi, kushambulia federation, kushambulia bodi ya ligi, tunatoa hadhari kwao tu waache mara moja. Otherwise kama wanao ushahidi watuletee ili tufanyie kazi. Lakini tunawakumbusha vile vile kwamba waamuzi wana vyombo vya kuwashughulikia pale wanapofanya matatizo, na kwa msimu wote tunajua waamuzi watano wameshashughulikiwa na vyombo vinavyohusika, makamishna watatu wameshachukuliwa hatua. Kwa hiyo ni kwamba vipo vyombo vinaangalia bila kujali kama kuna malalamiko au hakuna malalamiko. Pale atakapoonekana refari amekengeuka, kamishna amekengeuka, hatua zinachukuliwa. Kwa hiyo tunasisitiza sana, tusingependa kusema mara mbili tatu. Una tatizo, taratibu upo unajulikana. Peleka, andika, wanaohusika watashughulikia. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kuhusiana na hicho kikao sasa cha kamati ya saa 72. Kwa hiyo hatua ambazo kamati imezichukua baada ya kupitia matukio yote ya ligi kuu inayoendelea, ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili, ilikuwa kama ifuatavyo. Kwanza, coach Ramadhani Swazurimo, huyu ni coach wa Mbeya City. Yeye kamati imempa onyo kali kwa sababu alikuwa anatumikia adhabu ya kufungiwa mechi tatu, lakini kwenye mechi kati ya Kagera Sugar na timu yake ambayo ilichezwa Kaitaba, yeye aliendelea kutoa maelekezo kwenye timu akiwa kwenye jukwaa, kitendo ambacho bodi ya ligi hatukubaliani nayo. Kwa hiyo tumempa onyo na akirudia hatua kali zaidi zitachukuliwa. Kwenye mechi ya Azam na Alliance, coach Malale 50 wa Alliance yeye ametozwa faini ya 500,000 lakini amefungiwa mechi mbili kwa sababu ya kutoka kwenye bench kwenda kuzozana na washabiki wa Azam wakati mechi ikiendelea. Na adhabu imezingatia kanuni ya 41 moja inahusiana na udhibiti wa makocha. Lakini kwenye mechi ya Young Africans na JKT, kwenye hii mechi ilichezwa Tanga, Young Africans tumewatoza faini ya shilingi milioni 1.5 kwa sababu kwanza hawakuingia kwenye vyumba wakati wa ukaguzi na wakati wa mapumziko. Kwa hiyo hiyo adhabu imezingatia kanuni ya 1449 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Lakini kwenye hili jambo tungependa kusisitiza kitu kimoja kwamba kamati itatoa adhabu kali zaidi kwenye maeneo kama haya ya kutoingia kwenye dressing rooms, ya kuingia uwanjani kwa kutumia mlango usio rasmi. Tumeanza ligi Agosti mwaka jana mpaka tunafika mwezi Februari hatukuwa na matukio haya ya watu kuingia uwanjani kwa kutumia mlango usio rasmi. Matukio haya yameanza kujitokeza kwenye mechi ya Alliance na Mbao, na Alliance tumewapiga fine, lakini yamekuja kujitokeza kwenye mechi ya Yanga na Simba, yamekuja kujitokeza kwenye mechi ya Azam na Simba. Kwa hiyo tunasisitiza kwamba Leo ukienda ukifanya utafiti leo, utafiti unaonyesha hivyo. 65% ya mapato ya mpira wa miguu yanatoka kwenye television, kwa maana haki za matangazo ya television. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuwa na watu tumewauzia haki za matangazo ya television wamekaa kwenye njia rasmi ya timu kuingilia au kupita kuingia uwanjani, wanasubiri warekodi timu inaingia, alafu timu imeenda kupita kwenye eneo ambao sio rasmi. Maana yake ni kwamba zile haki za matangazo za yule tuliompatia haki za matangazo ya television ni kwamba tunamtendea ndivyo sivyo. Kwa hiyo bodi itachukua hatua kali zaidi kwa watu ambao wataendelea kufanya vitendo hivyo. Kwa hiyo kwenye rekodi sasa hivi tunazo ni mechi, ni timu tatu zimefanya vitu hivyo. Alliance, Yanga wamefanya mara mbili. Sijui mechi ya jana sijafuatilia. Na Simba na Azam. Kwa hiyo hawa wote tunatoa hadhari kwao kwamba wakiendelea na utaratibu huu hatua zitakuwa kali zaidi. Lazima tulinde heshima ya ligi. Tunataka watu waweke hela kwenye ligi, alafu wale major stakeholders wa ligi waanze kwenda kinyume na kanuni ambazo zitafanya wale wanaotaka kuweka hela kwenye ligi warudi nyuma. Kwa hiyo tunasisitiza hilo na tunaomba mkawaambie. Tulikuwa tuna mechi namba 264. Sorry, mechi namba 265 ni mechi ya Mbeya City na Stendi. Kuna mchezaji wa Mbeya City tumemfungia mechi tatu na faini ya 500,000 baada ya kutolewa na muamuzi kwa kosa la kupiga kiwiko. Lakini kwa tuna mechi namba 270 Yanga na Simba. Yanga tumewatoza faini ya jumla ya shilingi milioni 6 kwa kuingia uwanjani kwa kutumia mlango usio rasmi, moja. Pili, kutoingia vyumbani na kusababisha wachezaji wake wakaguliwe kwenye korido. Angalieni haya matukio, una uwanja ambao wa kisasa kabisa, lakini timu haingii kwenye dressing room, inakaguliwa kwenye korido. Lakini pia wakati inaingia uwanjani kwa maana ya zone A haikupita kwenye tunnel, kwa maana ikapita pembeni ya tunnel ambao ilikuwa imewekwa sehemu rasmi ya wao kupita kuingia uwanjani. Lakini kwenye mechi hiyo hiyo Simba nao wametozwa faini ya shilingi milioni 3. Nao waliingia uwanjani wakitumia mlango usio rasmi. Kwa hiyo wao waliangukia kwenye mlango usio rasmi, lakini bahati nzuri wao kwenye dressing room waliingia. Kwa tuna mechi namba 272 Mwadui na Biashara United. Mwadui sorry, Biashara United wakiwa away, washabiki wao walivamia chumba cha timu ya Mwadui FC kwa maana ya dressing room, kutokana na imani za kishirikina kwamba kuna mtu yuko mule ndo anazuia magoli yasiingie. Kwa hiyo wao tumewapiga faini ya 500,000. Lakini kwa tuna mechi namba 274 Mbao FC na Yanga. Yanga tumewatoza faini ya shilingi 500,000 kwa sababu washabiki wake baada ya mechi walivamia pitch wakisherehekea ushindi, kitendo ambacho kikanuni hakihitajiwi na ni kitendo cha hatari kwa sababu watu wameingia uwanjani, wachezaji wapo, marefali wapo. Usalama wa wale watu ambao wanatakiwa kuwa zone A ukawa katika mashaka. Lakini katika hili vile vile tunasisitiza klabu ziwe mstari wa mbele kuwaelimisha washabiki wao wasiingie kwenye pitch. Pitch ipo kwa ajili ya teams na match officials ambao wako authorized kuwa kwenye zone A. Lakini watu tuna mechi namba 275 Ndanda na Singida United. Kochi wa Singida Dragan Popadic tumemfungia mechi mbili na kumtoza faini ya 500,000 baada ya kuondolewa kwenye benchi kwa kosa la kupinga maamuzi ya mwamuzi. Hiyo mechi ilikuwa ni ya Singida against Ndanda na ilichezwa Mtwara, na adhabu ni kwa mujibu wa kanuni ya 41 11 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa makochi. Lakini tuna mechi ni namba 277 Coastal Union na Azam. Kochi wa Azam Ansivan Prime na wachezaji wake Ramazani Singano na Steven Kingu Tumewalalamikia kwenye kamati ya nidhamu kwa sababu baada ya mechi walimzonga mwamuzi, ambapo kocha aliingia kabisa ndani ya pitch baada ya hiyo mechi kumalizika. Kwa kitendo chao sio cha utovu wa nidhamu, kwa hiyo tumewapeleka huko. Tulikuwa tuna mechi ya Azam na Simba. Azam wametozwa faini ya shilingi milioni 3 kwa kuingia uwanjani wakitumia mlango usio rasmi. Vile vile tulikuwa tuna mechi namba 283 Ruvu Shooting na Mwadui. Kocha wa Mwadui Ali Bizimungu amemfungia mechi 3 na faini 500,000, na yeye aliwazonga waamuzi baada ya mechi kumalizika, sio uwanjani tu, aliwafuata mpaka kwenye vyumba. Mechi namba 288 Kagera na Lipuli. Kocha msaidizi wa Lipuli Selemani Matola amefungiwa mechi 2 na faini ya 500,000 baada ya kuondolewa kwenye benchi la ufundi kwa kosa la kupinga maamuzi ya muamuzi. Hii ni mechi ilichezwa Kaitaba.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.